Unamtaka mke wako jioni, si ndio?
Mm.
Unatoka nyumbani, unabidi kuna vitu ufanye.
Mm.
Umuonyeshe kwamba mimi leo nataka nikirudi nipate kitu fulani kutoka kwako.
Mm.
Na mimi labda niseme kitu fulani.
Mm.
Wajua mapenzi ya siku hizi, na ndio maana watu wengi wanaona kwamba oh, mke wangu hana hamu na mimi.
Mm.
Kuanzia kwenye vyakula tunavyokula, kwanza tayari vinaharibu mpangilio mzima wa homoni zetu kama wanawake.
Mm. Okay.
Hilo liko wazi kabisa.
Mhm.
Sawa eh?
Mm.
Lakini kukosa mawasiliano na mwenza wako pia ni sababu kubwa sana ambayo inawaathiri wanawake.
Mhm. Zaidi.
Haiwezekani wewe utoke huko tu kisa una hamu na mimi, uje tu niingilie kama gogo.
Si nimekuoa jamani?
Yaani no.
Wewe si wa kwangu wao.
Mm-mm. Hakuna kitu kama hiko.
Sasa wewe si wa kwangu sasa, si tumekuoa. Okay.
Yaani ni process. Unamtaka mke wako jioni, si ndio?
Mm.
Unatoka nyumbani, unabidi kuna vitu ufanye.
Mm.
Umuonyeshe kwamba mimi leo nataka nikirudi nipate kitu fulani kutoka kwako.
Mm. Wanamwandaa kiaina aina kisaikolojia.
Kisaikolojia ndo inaanza kwenye akili ili kuleta sasa ule ute ambao unautaka wewe wakati wa tendo.
Okay. Kwa hiyo kwa staili hiyo wanaume wengi wanabaka wake zao kwenye ndoa, hawawaandae.
Ndio maana yes, na ndio maana wanakuja wanalalamika, oh, mke wangu hapati hamu ya tendo, mke wangu anapoteza uke, maumivu wakati, kwa sababu hujamuandaa, mawasiliano mazuri na mwanamke wako huna.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Upo kazini, humpigii simu, humjulii hali, huulizi hata amekula au ameshindaje.
Mm.
Yaani vitu vidogo sana kwa mwanamke ndo vinafanya hamu ya tendo yake likawa kubwa zaidi kwako.
Mm.
Vidogo sana.
Ah, kwa hiyo mwanamke ukimcheki.